Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula amewataka wananchi kujiepusha na ununuzi holela wa viwanja na badala yake wawasiliane na idara ya ardhi ili kufahamu matumizi ya viwanja vinavyotaka kuvinunua. Akizungumza na madiwani pamoja na watendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Mabula amesema kuwa hatua hiyo itawawezesha wananchi kujenga nyumba za makazi na biashara kwenye maeneo rasmi na hivyo kuondokana na adha ya kubomolewa nyumba zao. Kutoka Mwanza, Mikosi Butunga na taarifa ifuatayo.
Wakati zoezi la kubomoa nyumba zinazojengwa kinyume cha sheria likiendelea katika baadhi ya maeneo nchini, halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza imeanza kufanya tathmini ya nyumba zilizojengwa katika maeneo ya wazi pamoja na kwenye vyanzo vya maji ili ziweze kubomolewa. Akizungumza wakati wa kikao cha baraza la madiwani, mkurugenzi wa manispaa hiyo John Wanga amesema kuwa baada ya tathmini hiyo kukamilika, halmashauri itaendesha zoezi la kubomoa nyumba hizo zinazokadiriwa kufikia zaidi ya 1000.
Maeneo yote ambayo watu kwa pesa zao, kwa sababu hawa sio watu maskini, ni watu wenye pesa, wameamua kuvamia maeneo ya viwanja vya michezo. Sasa watoto wamekosa mahali pa kuchezea, wananchi wamekosa mahali pa kupumzika. Maeneo haya ya wazi tunabainisha tuweze kujua ni idadi ya nyumba ngapi zimejengwa katika maeneo ambayo husiki, ili nyumba hizi ziweze kuondoka, ili wananchi waweze kupata mahali pa kupumzikia, watoto wapate mahali pa kuchezea. Lakini pia kuruhusu maji, kwa sababu tunapopata mvua, unavyoona mvua zinazoonyesha katika eneo letu, watu wameziba mito na kusababisha maafa kwa watu wengine bila sababu. Kwa hiyo pia maeneo hayo tunahakikisha kwamba tunayavunja ili kuachia mito ile iweze kupitisha maji yake vizuri.
Wanga ameyasema hayo baada ya meya wa manispaa ya Ilemela Renatus Mluga kutaka halmashauri kuchukua hatua za kukomesha ujenzi holela unaoendelea hivi sasa.
Maeneo mbalimbali yaliyovamiwa na kujengwa kiholela yathibitiwe ili yafanyiwe shughuli iliyopangwa kwa mujibu wa taratibu za mipango miji. Malalamiko ya fidia kutoka kwa wananchi, fedha iliyotengwa kwenye bajeti kwa ajili ya fidia ipatikane na wananchi walipwe madai yao.
Fursa hiyo imetumiwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo kutoa onyo kwa maafisa ardhi.
Tukipeleka tingatinga mahali kwa ajili ya kubomoa, lazima wewe ambao ulikuwa ni msimamizi wa shughuli ile mwanzoni uwe umeshapisha haraka, uondoke kwanza. Tukiamua kwamba sasa pale pakupeleka tingatinga mpaka tunalipeleka, huyu ambaye alikuwa ni msimamizi wa jumla wa maeneo yale hafai kabisa kuwepo.
Kwa upande wake, mbunge wa Ilemela Angelina Mabula ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi amewataka wananchi kujiepusha na ununuzi holela wa viwanja.
Na haya mambo ya kuuziana viwanja pembeni, unapotaka kununua kiwanja kwa mtu anataka kukuuzia, kwanza jiridhishe kwenye ile ofisi husika. Je, kiwanja hiki kimepimwa, kina hati na hati anayotaka kukuuzia kwenye kile kiwanja ni halali, kuliko kupeana tu pembeni. Wengi wanakimbilia huko.
Manispaa ya Ilemela ni miongoni mwa halmashauri nchini ambazo ujenzi holela umeshamiri katika maeneo ya wazi pamoja na kwenye vyanzo vya maji na hivyo kuchangia maeneo mengi kukumbwa na mafuriko kila mvua zinaponyesha. Amicus Butunga, TBC, Ilemela, Mwanza.